Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Ndugu zanguni, tuendelea kueleza makosa yanayofanywa na mahujaji. Yaumu Arafa ambayo ni tarehe 9 ni siku tukufu sana hii Yaumu Arafa. Arafa ni eneo kubwa ambalo limewekwa alama maalum ya mipaka yake. Toka mnapokuwa mwatoka Mina mwelekea nyinyi mwakabir tu, Allahu akbar, Allahu akbar, kama tulivyosema. Huko watu wanaswali na adhuhuri na alasiri kwa kuziunganisha na kuzifupisha, kuziswali raka mbili mbili badala ya nne. Wanaswali dhuhuri mbili na asri mbili, lakini zinaswaliwa pamoja. Wanaswali raka mbili wanapiga salamu, halafu wanaswali raka mbili wanapiga salamu wakati wa dhuhuri kwa adhana moja na ikama mbili. Yani kunaadhiniwa mara moja, wanaswali ya dhuhuri raka mbili, halafu kuna qimiwa wanaswali alasiri wakati huo huo, swala ya sunna. Hakuna swala ya sunna katika hapo. Baada ya hapo kusimama, utaanza kwa kuelekea qibla, kunyanyua mikono juu na kuanza kuomba. Na tumefundishwa dua kwanza bora kabisa tukufu ya kuisoma ni kusema la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir. Kuanzia hapo, hii taban unaileta, halafu unaleta na dua. Lete dua ukiwa na kitabu chako, naleta dua, lete dua kwa lugha yako, jiombee, waombee Waislamu, wazazi wako, ndugu zako, masahibu zako. Sasa makosa yanayopatikana hapo Arafa, wengine hawatoi sauti katika ile talbia, labbaik allahumma labbaik labbaik la sharika laka labbaik innal hamda. Hii shekhe ilete kwa sauti. Kuna watu hawatoi. Kuna wengine wanakuwa nje ya sehemu ya Arafa, lazima uulize wanaohusika, lazima wajue sehemu hii imo ndani ya Arafa, si lazima kwenda kwenye ile jabali lenyewe. Kwa kuta mtu yuwajikalifisha lazima, la. Arafa ni sehemu kubwa, lakini sehemu maalumu. Wengine anafikiria kuwa la, haitimii msimamo wangu huu mpaka nende nikapande juu ya jabali. La, umeweza kwenda sawa, sehemu iliyozunguka hilo jabali sawa. Kuna mipaka ya Arafa, hudud li Arafa. Ukishakuwa hapo, huwa wewe umefanya ibada sawa sawa na imetakabaliwa. Jitahidi ukishaswali ile salatu dhuhri, ndugu yangu, sasa ingia kwenye ibada, manake yaendelea mpaka kabla ya maghrib. Lia, lete dua, lete dhikri, soma Qur'ani. Shekhe, muombe Allah kwa udhalilifu, kwa unyenyekevu. Hakuna siku tukufu shekhe kama siku Arafa. Ule mchana wa Arafa msiku tukufu ajabu. Katika Ramadhani kuna Lailatul Qadr, usiku wa Lailatul Qadr katika 10 la mwisho. Ama katika haji, Alhajju Arafa, hii ndiyo siku yenyewe tukufu. Anayekosa kuwa Arafa siku hiyo tarehe 9, haji yake haitakabaliwi, itabidi aje tena mwakani.
Lekea qibla, lete tu wewe. Hakikisha unapokuwa waomba dua waelekea wewe alqibla. Kuna wengine sasa wanaondoka kabla ile wakati wa kuingia takriban maghrib, baada al-asri kwa kidogo, unamkuta mtu yuaondoka, watu wakimbilia kwenda Muzdalifa. La, mpaka ule wakati wa ghurubu waingia sasa, na utaona kwa nadiwa kwa ndio sasa mwanza kutoka. Haraka gani shekhi hiyo kwa wataka kufika Muzdalifa? Ungojea mpaka ule wakati wa ghurub, ule wa maghrib. Sasa karibu kutaingia maghrib, sasa utaona watu ndio anza kutoka na wewe toka nao. Huu ni wakati wa dua. Utakuta watu domo wazungumza siasa, mpira, bali la kusikitisha wengine hapo hapo shekhe Arafa watu wanasengenya shekhe, wanazulia watu wengine, tempa zishawapanda, mahasira, maghadhabu, watu watukanana. La, ni pahala pa dua, dhikrullah, qiraatul Quran, as-salatu ala rasulillah. Ukiona watu watete waambie jamani, sameheaneni. Hapa leo siku ya dhikrullah, hii siku tukishaikosa ndio basi. Isiwe fikra yako kuwa haraka kufika Muzdalifa, pahala pa ibada hapa. Nyenyekea. Arafa alhabib, umekwenda na mke wako, unamfunza anafanya, mnaanza kuomba. Ikiwa na watoto mnaomba, ikiwa nyinyi majumua mmetoka Kenya, Tanzania, Zanzibar, kokote, Uganda. Arafa ni pahala pa ibada. Baada ya kuswali dhuhuri kwisha, unaingia sasa kwenye ibada. Maana mshaswali dhuhuri na asri pamoja, zimeswaliwa raka mbili mbili, kwisha sasa. Sasa ingia kwenye ibada mpaka kabla ya maghrib. Ile maghrib ikiingia, utaona sasa watu watoka kwenda zao Muzdalifa. Makosa kuondoka viwanja vya Arafa kabla ya jua kuzama. Nimesisitiza sana ndugu yangu, kupoteza muda kwa mambo yasiyokuwa ya faida kabla ya jua, ndugu yangu, kuzama, usiondoke. Wakati wa kuomba dua utakuta kuna baadhi ya watu wameelekea ile jabali la Arafa. La, lekea qibla, muhimu uweko katika ile sehemu. Kuna watu wanaona kuwa ni fardhi kusimama pembeni ya mlima. La, mkishatoka hapo jioni, watu sasa wanatoka kuelekea Muzdalifa. Utakuta kule watu wakifika Muzdalifa wanaswali maghrib na isha pamoja. Utakuta watu wengine pengine ataka kukesha na nini, pengine atakuliwa na wewe. Ukishafika ile Muzdalifa, ndugu yangu, swali rakaa maghrib na isha zinaswaliwa pamoja, halafu basi sasa unaleta dua kidogo kiasi. Muzdalifa watu hawakeshi, unalala. Naam, unaleta dhikrullah, dua, halafu unalala Muzdalifa, kwa sababu alfajiri watu baada ya kuswali fajri wanaanza sasa kuelekea Makka.
Subhanaka Allahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa ant nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.